Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenifundisha mambo mengi, lakini si kwa njia rahisi. Na mimi wakati naokoka nilizani ukishaokoka basi vitu vinakuwa rahisi. Mimi nilipookoka ndo nilijua hivyo, kwamba unaposema kwamba nimemwamini Yesu na nimeokoka basi vitu vitakuwa rahisi. Lakini nimejifunza tofauti kabisa kwamba unapookoka maana yake umetangaza vita. Umetangaza vita. Maana ulikuwa katika ufalme mwingine, na katika ufalme mwingine una taarifa zake. Kwa hiyo hakuna ufalme wowote unayetaka kumwacha mtu yeyote ambaye amekengeuka au kuachana na utaratibu fulani aendelee kuishi, kwa sababu anafahamu mambo yao. Kuna mtu ananielewa? Katika dhambi kuna vitu vingi unavyovijua. Utaanza kuexpose, utaanza kusema kwamba nilipokuwa hivi tulikuwa nafanya 1 2 3, kwa hiyo huku iko, kwa hiyo hawatakuacha. Ina maana shetani atakufuatilia na kukufuatilia na kukufuatilia. Lakini atukuzwe Mungu wetu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ametupa kushinda zaidi ya kushinda. Oh, haleluya. Na kile ambacho ameokoa yeye hakuna awezaye kukiweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi kuacha kujifunza kwa jambo hili ili kusudi tuwe na hekima zaidi. Kuna mtu ananielewa? Labda niseme hivi. Katika vita hii ambayo naiongelea, vita yoyote huwaga ni neno kwa neno. Lazima uelewe jinsi ya kupigana vita hivi. Vita yoyote ya ulimwengu wa roho ni neno kwa nini? Ni neno kwa neno. Ukitaka vita ianziwe, basi lazima kuna neno lisemwe, na ukitaka kushinda vita lazima kuna neno lisemwe. Lakini ili kusudi kushinda lazima pawe na neno. Ili kusudi vita ianzishwe lazima pawe na nini? Na neno. Oh, sijui kama mtu ananielewa. Vita ya rohoni ni rahisi kuishinda kama unaufahamu. Kama una nini? Kama unaufahamu. Si vita ngumu, lakini ni ngumu sana kwa mtu ambaye hana nini? Hana ufahamu. Kwanza kabisa, kanuni ya kwanza, lazima mtu anayesimama kupigania jambo hili lazima kwanza amwamini Mungu na ajiamini na yeye. Kwamba ili kusudi ushinde vita hii, cha kwanza uwe na imani katika Mungu. Cha pili, lazima ujiamini wewe mwenyewe. Nguvu yako itokane na imani katika neno la Mungu, lakini pia lazima uamini maneno unayozungumza kwamba yana nguvu. Mungu alivyokuumba hajakuumba ufanye vita kwa jinsi yoyote ile isipokuwa kwa kusema. Kwa mfano, nikupe mfano. Tuna nchi kuna kitu inaitwa ni system ya uendeshaji, sawa? Kwa Kiswahili ni nini? Mfumo, yes. Katika utawala wowote, mfanyakazi yoyote lazima ajue katika mfumo yuko sehemu gani, na arizike na nafasi alionayo katika mfumo, na asitamani nafasi ya mwingine katika mfumo. Ili kusudi ushinde vita, kwanza lazima ujue mfumo wa Mungu unafanyaje kazi, na uelewe katika mfumo huo wewe uko wapi, unatakiwa kuwa wapi. Haujatakiwa kuwa mahala popote. Na ukishajua nafasi yako unatakiwa kuwa wapi, lazima uelewe nafasi hiyo inatakiwa ufanye kitu gani, na ndipo maneno yako yatakuwa na nguvu, kwa sababu uko katika position yako. Ndani ya mfumo ndo tunakuwa na nguvu. Ndani ya mfumo ndo tunakuwa na nguvu. Kwa lazima ujue mfumo wa Mungu unafanyaje kazi. Mfumo wa Mungu unafanya kazi kwa kusema. Hakuna zaidi ya hilo. Na ndio maana baada ya anguko Mungu akatuletea neno la Mungu kwamba upate taarifa ili useme. Na ndio maana mtu mwenye imani, huwezi kuwa na imani kama haujui nafasi yako katika mfumo. Huwezi kuwa na imani. Imani inakuja unapojua nafasi yako katika mfumo na umekabidhiwa mamlaka hayo. Lolote utakalosema lazima lifunguke. Si lazima uwe juu sana, unaweza ukawa chini, lakini katika mfumo ukisema neno sawa sawa na nafasi yako lazima litendeke. Labda nikupe siri moja, mfumo wa Mungu hata ukiwa chini kabisa uko zaidi ya shetani, kwa sababu lolote utakalosema lazima lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 4. Inasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, Tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa. Umenielewa? Kwa habari ya neno la uzima, uzima uko katika neno. Maana yake uponyaji uko katika nini? Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi, ili uzima wa milele uliokuwako kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yenu ifanye nini? Itimizwe. Hapa Yohana anazungumza na watu. Yohana anawaambia watu kwamba haya mambo tumesikia, tunawahubiria na tumeyaona, tumeyapapasa, ni kuhusu neno la uzima. Tumesikia, tumeona watu wakipona. Tumesikia, tumeona watu wakiinuliwa. Tumesikia. Yohana anajiamini, hahubiri kama mtu wa kubahatisha. Anasema akiamini kwamba ninasema neno la uzima, ninatamka uponyaji, ninatamka mtu kuinuliwa. Anasema akiamini kwamba ni neno la uzima. Ni neno la uzima. Maana yake nini? Anazungumzia nafasi ya Mungu katika mfumo, kwamba Mungu yeye ni mtoaji wa uzima, ndo muumbaji, ndo kazi yake. Ameumba dunia akatuachia ili kusudi tuendelee, lazima tujiungamanishe naye, tulichukue neno la uzima, tuliweke katika maisha yetu, tuliseme, tulitamke. Oh, haleluya! Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Anasema neno la uzima, nimekuletea neno la uzima, nimekuletea neno la faraja. Kama kulikuwa na jambo haliendi, nina uhakika nachosema, wala sina mashaka kwamba hautakaa mahala ulipo, maana nina imani na najua nachokisema ni cha uhakika. Sibahatishi. Siko hapa kushawishi akili za watu. Niko kuamuru kile ambacho Mungu ametuma niamuru, kwamba uzima ukawe ndani yako, uhai ukawe ndani yako, mafanikio yakawe ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akusaidie ujue kwamba hajakuwekea mdomo na akili kusema sema tu. Kusema sema tu. Na ndio maana inasema kwamba kila mtu atatoa hesabu ya maneno aliyosema. Kuna hukumu ya maneno. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Inasema kwamba mauti na uzima viko katika nguvu ya ulimi kutamka. Na ili kusudi ushindwe vita vya rohoni, utashindwa kwa maneno uliyosema. Shetani hawezi kukushinda kama unasema ushindi kila siku. Anaweza akaenda na wewe mwendo mrefu, lakini kadiri unavyokiri ndivyo anavyoishiwa nguvu. Itafika mahali atakuacha kwa muda, ataondoka. Vita ya rohoni inashindwa kwa kusema, kurudisha neno katika mawazo yako. Inawezekana katika mawazo yako kuna mawazo ya kukata tamaa, kuna mawazo ya kufa, kuna mawazo ya ajali. Usiyatamke, yazungumzie maneno kinyume. Kama una swala la mauti ndani, sema sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Kama kuna hali ya umaskini, hapana, sema alifanyika maskini na mimi ni tajiri. Jiamini hata kama uko kwenye hali yoyote. Jiamini hata kama ukiwa kwenye hali inaonekana haiko sawa. Endelea kusema. Labda nikwambie kuna watu ambao wameinuliwa si kwa kufanya kazi kwa bidii. Unaposema neno lako litakutengenezea kazi. Unaposema neno lako litapasua bahari ya umaskini, utapita katikati. Unaposema litaleta afya ndani yako. Vita ya mwanadamu iko katika akili na kusema peke yake, hakuna zaidi ya hapo. Asikudanganye mtu. Ukijua Mungu amekuumbaje, anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na tuumbe mtu kwa mfano, kwa sura yetu. Maana yake ni nini? Huwezi kufanya nje ya mfumo ulioumbiwa. Hata kama ungetaka, haiwezekani. Amesema nimekuumba kwa mfano wangu, ili kusudi ufanikiwe lazima utende kama nilivyotenda. Oh, sijui kama mtu anaelewa. Sijui ninazungumza na mtu hapa. Anasema ili kusudi ufanikiwe lazima ujifunze kuyaamini maneno yako. Akawabarikia akamwambia, nendeni mkazae, muongezeke, mtiishe na kutawala. Maana yake ulimwengu huu umekabidhiwa ili kusudi utawale, unautawala kwa kusema. Hata Wachawi unatakiwa useme neno juu yao. Useme hamtaweza kudhuru familia yangu, maana mimi ni zaidi yenu. Biblia imesema nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge omakosayata. Alafu inasema nimepewa amri ya kutoa pepo. Una amri ya kutoa pepo, sio maombi. Sio maombi. Hatujaambiwa tuombe tutoe pepo, tumepewa amri, tumepewa mandate. Ukiwa na mamlaka unayo. Labda niseme hivi, yani wewe hata kama una makosa, pepo hana mamlaka, maana ni mwana wa Mungu uliyekosea kwa baba yako. Haujakosea kwa shetani, umekosea baba yako atashughulika na wewe, lakini pepo lazima aondoke, maana una mamlaka ya kumtoa, una amri ya kumtoa. Labda nikupeleke kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alishindaje vita? Alishindaje vita? Alishindaje vita na akainuliwa? Shetani alipoenda kumjaribu, anasema kama wewe mwana wa Mungu. Nini shetani anajoleta? Anataka ujitilie mashaka. Anapokuletea majaribu anataka ujitilie nini? Mashaka. Kama wewe mwana wa Mungu, anajua kugeuza mawe mikate unaweza. Sio kama hajui. Geuza mawe haya yawe mikate. Maana anajua mwana wa Mungu anaweza kugeuza mawe yawe mkate. Si kama hajui. Kama angekuwa hajui asingempa jaribu linaloendana na nguvu yake. Geuza mawe yawe mkate, maana anajua huyu kugeuza mikate anaweza. Na ndio maana jaribu lolote unalojaribiwa nalo, maana yake una nguvu ya kulishinda. Ndio. Sijui kama mtu anaendana na mimi. Maana jaribu lolote, ugumu wowote ambao unakuja kwako, hauji kwa ajili ya kukushusha, ni kwamba Mungu amekuweka katika position, maana anajua uwezo wa kutoka hapo nao. Ndio maana shetani amekuja kukujaribu. Kiwa wewe mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Linajua kwamba nguvu ya kugeuza mawe kwa, lakini si wakati wake. Si wakati wake. Anataka kuharakishe nje ya wakati wa Mungu. Na ndio maana katika vita hii lazima uwe na neno la kumjibu. Vita yoyote ni neno na ushindi ni neno. Yeye akasema mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Vita iliishia pale. Lakini angeanza kushandarize ribo kapa ya teribo bonda kaya teribo, angekuja angeanguka. Angeanguka. Umeambiwa kugeuza moyo mikate, unaanza shando kapaya kerebo kaya. Vita haipiganwi hivyo. Nena kwa lugha wakati unawasiliana na Mungu wako, sio kupigana vita. Unapofika kwenye vita unasema neno kwa neno, neno kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema kwamba neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu. Lijae kwa wingi ndani yenu, ili kusudi mweze kushinda. Alipomaliza pale anasema sasa, akampeleka juu ya mnara. Si una nguvu, nijaribu kujitupa. Nijaribu kujitupa. Baadaye akashtuka akasema hapana, hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yote iko kwenye mawazo. Shetani anakuambia hamtatoka hapo kama ukoo. Nyinyi ni watu wa kufa, nyinyi ni watu maskini. Naambia hapana, umekosea. Mimi ni unique. Mimi Mungu ameniumba ni unique. Hata kama sijasoma kwa elimu kubwa, hapana. Mimi elimu yangu nitaichukua kwa Kristo, maana ana elimu zaidi. Mimi nitainukia elimu yake, nitainukia mafanikio yake. Oh, hale unasema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nimekuja kuachilia upako, nina uhakika tarehe ya leo kuna watu wanainuliwa, sina mashaka. Kuna watu wanashinda vita, kuna watu wanaingia kwenye baraka, kuna watu wanaingia kwenye uzima. Hata kama ulikuwa unaumwa leo utaondoka na afya kwa jina la Yesu Kristo. Lakini leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kila maneno uliyosema amekuwekea mikwamo, kwa jina la Yesu Kristo na yaondoke sasa. Nasema kila maneno uliyojisemea mwenyewe, waliokusemea watu, yakawa mkwamo, nasema na yaondoke sasa kwa jina la Yesu. Nasema yaondoke sasa kwa jina la Yesu. Kila ulimi ambao umetamka maneno kwenye maisha yako ambayo sio ya kimungu yakawekwa mkwamo, ninaamuru yaondoke na nayahukumu kwa jina la Yesu. Njia yako ni nyeupe siku ya leo. Nina uhakika njia yako ni nyeupe siku ya leo. Mafanikio yako yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa na Bwana, umeinuliwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.